Kuna rekodi zinaendelea kuandikwa. Timu ya kwanza kupiga hat-trick, timu ya kwanza kushinda goli 5.
Kushinda goli 5.
Ni performance kubwa na nzuri yenye kuvutia. Simba leo kacheza vizuri, nimpongeze mnyama. Hakika kazi tunayofanya imeanza kutiki.
Imeanza kupika.
Ni wakati sasa viongozi waanze kutupa ulinzi, na ikiwapendeza watu walika hata chakula cha jioni kabisa.
Wakualike wewe.
Nimefanya kazi kubwa na nzuri this time, watu wanashangilia 5 bila kujua kuna watu tulimwagika jasho kuitetea timu.
Hawaamini lakini kwenye hilo.
Hawaamini, hawawezi kuamini, lakini wakikaa wenyewe wanasema yule dogo alikuwa anaongea vitu ambavyo viko live. This time Simba imeanza kurudi, ingawa goli chache, goli ni chache chache sana, kwa sababu ni timu ambayo inalindwa na vitu vingi.
Ah bwana, 5 chache.
Marefu wanavyocheza na Simba wanakuwa ni waoga, wanashindwa kuamua vizuri.
Ah bwana.
Sasa timu ambayo una gadi kama hiyo, hapana.
Mbona refa leo kacheza vizuri?
Kuna baadhi ya faulu alizokuwa anaweka, zingine anaacha. Unasema marefa wa NBC sasa hivi ni waoga.
Yaani wanaiogopa Simba.
Wanaogopa. Na sio wanamuogopa ile timu, wanaogopa wale wazee waliopiga ule mkwala ule.
Lakini bwana MCHOME bwana refa leo kajitahidi labda tu faulu au nini unasema?
Kajitahidi kwa sababu kuna goli la pili. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mtu anaweza kaona haya, toa ile goli la huwa zinabaki ngapi? Lakini goli linavyofungwa una uwezo ukamkata mchezaji mudi, ukamtoa mchezaji mchezoni kwa sababu anaona kwamba alichoamuliwa sio haki. Kwa hiyo niwapongeze marefa, waendelee kuwa hivi hivi hadi Simba awe bingwa.
Mukwala umeonaje kiwango chake, striker mrefu kuliko goli?
Sisi day one nilikuwa namzungumzia Mukwala. Unajua watu tunavyomsema Mukwala, lengo ni kwamba abadilike na sio lengo abaki kule alipokuwa, kwa sababu light kama tungekuwa ni aina ya forward tunayempamba wa striker refu wa akiruka wa, this time asingekuwa anajituma hivi uwanjani, kwa sababu alishaona mashabiki hawanielewi. Asasa MCHOME, dirisha la usajili liko on, nisipomwagika jasho hapa red card inanihusu, anza kanipa thank you. Kwa hiyo kaanza kujituma, na since alivyoanza kujituma nikaja na kauli moja kwamba Mukwala ni bora kuliko Ateba.
Na leo umeiona hiyo?
Hey, kwa sababu ni aina ya forward ambaye anafunga magoli ya move. Anatembea na mpira, anatoa pasi, anaenda kuomba. Hiyo kitu kwa Ateba uioni. Ateba utamwona anashinda short pieces, anashinda penalty, lakini Mukwala angalia goli zake zote ni za move. Ana move, anaomba, anapigwa cross, amefunga hivyo. Yeah.
Shida ya Simba umedhani leo kwenye mchezo huu ilikuwa wapi hasa?
Kuruhusu zile goli ni uzembe tu naweza nikasema wa golikipa, overconfidence yake. Unajua timu kama Kagera ushamkamata, ushamkamua goli za kutosha, ilibidi leo aondoke na clean sheet, lakini ilishindikana kwa sababu ya naweza nikasema kiwango chake, aendelee na yeye kuimprove zaidi, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza linavyopigwa alimuona mchezaji anakuja. Kazi ya golikipa alipaswa aende akamkabe abane nafasi, kwa sababu ukimtokea mchezaji ina maana unalibana goli. Sasa yeye alisubiria hadi mchezaji kafika kwenye box ndo anamfuata akamfunga. Ukiangalia goli la pili ameutazama tu mpira unaingia. Kwa hiyo Musa Kamara, kuna Ishimanula benchi, kuna Aibu Rakledi, kuna yule Abeli, kuna Ali Salim. Kwa Musa Kamara anayojitathmini, unaona leo tayari Chemaloni kashakula mbao ndefu.
Eh bwana.
Kakaa mbao chini, kawekwa chini, watu wamekamata dimba na wamecheza vizuri. Kwa hiyo naye ajitathmini.
Elie Mpanzu Kibisawila umeonaje kiwango chake?
Ni kama cha hao waliopo uwanjani.
Ah, MCHOME. Mpanzu?
Kama hao waliopo tu dimbani.
Haujaona maovitu ya Mpanzu leo?
Yaani ukimchukua Mpanzu, ukimchukua Balua, haya ukimchukua Debora Fernandes Mavambo, ukimchukua Awa, viwango vyao vinalingana. Yaani akiwepo uwanjani, akiwepo hayupo, huoni mabadiliko.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo wa kwanza hujaona chochote cha Mpanzu.
Yaani sijaona mpya sana sana, ni mchezaji mbinafsi, mchoyo mchoyo, anayependa trending, anayependa kucheza na jukwaa seriously, kwa sababu kuna sehemu anapiga unaona kabisa leo saba zingekuwepo kama ingekuwa anatoa pasi.
Chome.
Kuna watu wamekaa kwenye position nzuri na kila Mukwala, unamwona yeye Mpanzu yuko na mali, ana force kufunga yeye, lengo tu azungumziwe vizuri, lakini ni mchezaji mzuri, sema ni mbinafsi na hana tofauti sana na wengine kwa mimi jicho langu, sio wenzangu wameonaje?
Lakini watu wanasema kwamba ni mchezaji mkubwa ambaye anakuja kuongeza kitu, kuleta ushindani mkubwa ndani ya kikosi cha Simba.
Unavyokuja kuongeza kitu, mfano Balua kaumia, inabidi apatikane mchezaji mwenye quality ya Balua, aidha kuzidi Balua.
Lakini ikionekana Balua kaumia afu anaingia mwenye low quality, inakuwa miayusho. Ukionekana Ahua kaumia, namba 10 hauna namba 10 mwingine pale mwenye kiwango chake, inakuwa miayusho. Elie Mpanzu kama atacheza kwa kumachua kwamba mimi mchezaji mkubwa, assist na faida, goli na faida, ni mchezaji mzuri. Lakini kama atakuwa anaendelea aje kupigania naye awe top scorer, atatuharibia timu.
Bana, mambo mengi yanazungumzwa hivi sasa. Mchezaji ambaye ingawa Simba ameshinda leo, lakini kila mwana Simba hajaridhishwa na kile ambacho amekionyesha. Labda pengine ni pressure au ni mapema sana kumjaji. Nazungumzia Joshua Budo Mutale.
Joshua Mutale ashafeli. Yaani swala la kuendelea kumpa muda ni uongo. Ni mchezaji ambaye alipewa sifa kubwa. Mgema ukimsifu sana tembo litia maji. Kalewa sifa, this time anafanya vidudu, utumbo, ugoro uwanjani. Na I don't know kwa nini Fadlu anaendelea kumpa nafasi, kwa sababu dirisha liko wazi. Labda ndo anamwangalia angalia la mwisho mwisho. Dirisha liko wazi, haitakiwi pawe kuna muda wa kuvumiliana.
Lakini Mchome, tulisema ni timu ya vijana ambayo inatakiwa wapewe nafasi, watakosea lakini watakuwa wanajifunza humo.
Joshua Mutale kashindwa kubadilika, kapewa nafasi nyingi, kama ni wa kubadilika kabadilika. Unaona leo Elie Mpanzu kila mmoja anamsifia kwamba gusa twende mbele, gusa achia twende mbele, si first touch. Wasibadilishe tu kwa Kiingereza, lakini ndio ile gusa achia twende kwao. Wanaibadili kwa Kiingereza, si touch, si nini, live and nini, ni zile zile. Kwa hiyo mchezaji mzuri anahitaji muda. Kiwango cha Mutale tutafutiwe mbadala wake. Kama ndo Elie Mpanzu, basi tumpe thank you, na wao wengine walio nje wapewe nafasi ya kucheza, kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri wako benchi, akina nani huyu Balua. Huwezi kumweka Balua benchi afu unamwanzisha Mutale, ni kumkosea Balua heshima, wakati ni kiwango na ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi ukamwandaa vizuri anaweza kusaidia hata baadaye, kwa sababu ni bwana mdogo na ana kiwango kizuri. Lakini kitendo cha kumpa nafasi Mutale, hapana, ni kuwakosea heshima walio benchi.
Sawa. Ngoma, Fabrice Ngoma ni mmoja wa viungo ambao mimi kwangu namkubali sana, kiungo bora, lakini kulikuwa na taarifa kwamba huenda anaondoka Simba Sport Club. Nadhani ni wakati sahihi kwa Ngoma kumwachia.
Unajua ili dirisha la usajili hili unaweza kuona kioo kinang'aa ukajua ni almasi. Ili dirisha la usajili wachezaji wengi waga wanajituma kwa sababu akiamini hata kama mkataba wangu ni mpya, kuna uwezekano mkataba kusitishwa. Kinaweza kuona kioo kinang'aa ukajua ni almasi. Inabidi management ya Simba wawe makini na maamuzi yao, wasije wakaadaika na hizi performance za dirisha la usajili wakalegea, wakaamini timu tayari, waka relax. I swear to God, ubingwa tutausikilizia. Kuna wachezaji pale inabidi waachwe kinguvu.
Mfano nani ukitazama hata wawili watatu unaona kabisa hawa kinguvu, usipoachika hawa watatusumbua.
Pale naona walioshindwa kuprove kuna huyu wa kwanza Mutale aachwe. Kuna kina Ibora Kledi. Unajua Ibora Kledi amekaa nafasi ya mchezaji wa kigeni. Apigwe chini. Pia Aishi Manula apewe thank you kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa sasa hana msaada tena. Pia tumwangalie kama nani hapa dimba la kati.
Mshambuliaji mbele.
Washambuliaji pale mbele waache vile vile.
Hatuna, haina haja ya kuongeza mshambuliaji.
Sasa watatu wanakuja kufanya kazi gani? Anacheza nafasi ya nani? Mukwala ndo yule.
Nasema muda mwingine inahitaji kuwa na backup nzuri kwamba akiumia fulani yupo fulani, na mnasema Ateba ndio hivyo mzito.
Ateba ni mzito, sasa huwezi kumwacha Ateba. Wanasimba utawaambia nini?
Unaleta kilicho bora zaidi.
Hauwezi kumpata aliye bora dirisha dogo. Kwa hiyo wavumiliane, ni wachezaji tu wachache wa kuachwa na wa kuongezewa, basi timu ipo, tutapambana hivyo hivyo.
Sawa, mbio za ubingwa bana zimekuwa kali sana. Watu wanaona kama vile ligi imeshamalizika na Simba ubingwa huu hapo. Una mtazamo gani?
Kwa visi Simba inacheza na ngao alizonazo, Simba anaweza akachukua ubingwa.
Mapema tu.
Kwa sababu ana ngao. Yaani unaona kabisa kuna maandalizi ya marefa wanayafanya, wanayafanyia mazoezi. Yaani unajua Simba asipopewa penati atapewa faulu ambazo hazieleweki.
Ah bwana.
Haki ya Mungu. Wewe unaona goli la pili lile. Kwa hiyo Simba bingwa.
Haya, kesho kuna mechi nyingine Tanzania Prisons wa jela jela hawa hapo dhidi ya wananchi Young Africans. Vipi utabiri wako?
Akina Samson Mbangula.
Mzee wa kukanda yule.
Unajua sasa shida la Yanga golikipa bwana washamgundua ukipiga mbali imo.
Imo.
Ukipiga mbali imo. Kwa hiyo mi nadhani mabeki wa Yanga wana homework kubwa ya kufanya wa kuwazuia wale washambuliaji wa Prison wasilete hatari langoni kwao, wakiwaruhusu wasogelee lango. Wakina Samson Mbangula wale wanajua, wakiwaruhusu Walisogelee lango wanaweza wakaadhibiwa, lakini kama watafanya homework nzuri, Yanga ni timu kubwa yenye profile kubwa, yenye rekodi nzuri mbele ya Prison. I believe kama watatumia ukubwa wao vizuri, wanaweza wakapata nafasi ya kushinda.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.